Ikabidi nipe picha sasa kamili, akanambia bana, yani iko hivi.
Kwa majina naitwa Abdalla Mbena, ni manager katika kampuni ya Green Waste tawi la hapa Dodoma. Sisi tunajishughulisha na utunzaji wa mazingira, usafi wa mji na ambako tuko katika kata 8 za hapa jijini Dodoma. Lakini katika siku ya leo ambako tumeshiriki na wananchi na watu mbalimbali kama mnavyowaona hapa katika kuadhimisha hii siku ya usafi duniani. Siku ya usafi duniani inaadhimishwa kila mwaka mwezi wa Septemba, na hizi ni harakati za kiraia ambako mwanzo wake kabisa uliasisiwa huko Houston na baadaye nchi nyingine zikaanza kuchukua hii ili wazo. Katika miaka hiyo ya nyuma ambako Houston kulikuwa na uchafu mwingi sana, raia wakatoka wenyewe siku moja wakasema tufanye usafi. Kwa hiyo zaidi ya watu 500 walifanya usafi na kusafisha eneo kubwa sana kwa kujitolea. Baada ya pale ikaonekana ni jambo zuri sana ambalo lilifanywa na watu. Kwa hiyo dunia ikaanza kuiga na sasa hivi karibia dunia nzima wanaazimisha haya maazimisho. Na kwa Tanzania zaidi ya mikoa 15, kama hivi tunavyofanya hapa na wao wanafanya kule. Kwa hiyo na Dodoma tumeshiriki kwa kuanza huu usafi kwa kufanya katika hichi chanzo cha mto ambayo tunaita ni Pombe River. Tumeanzia katika hospitali ya General moja kwa moja tumekuja mpaka hapa, na hapa tutaishia, tutahamia katika mto mwingine kuhakikisha hii mito yote ambayo inazunguka hapa leo imekaa safi.
Uitikio wa watu ukoje?
Uitikio wa watu umekuwa mzuri tofauti na miaka ya nyuma ambako watu walikuwa hii kazi wanaiona kama ni ya watu fulani tu ya kufanya usafi. Lakini leo hii watu wametoka sehemu mbalimbali, hao wote unaowaona huku zaidi ya watu 300 wamevolunteer wenyewe, wamejilipia nauli, wametoka maeneo mbalimbali, sio kama wametoka katika hii sehemu. Kwa hiyo tunaona ni uitikio mkubwa, kama mtu anaweza kuamka mwenyewe saa 12 na kuna baridi na akaja hapa na halipwi, maanake ni kwamba tunaona watu wanaguswa kwa kiasi kikubwa na wamechoka na uchafuzi wa mazingira. Wameamua kuja kushiriki na kuwaonyesha watu wengine ambao hawatoki kwamba hili ni swala letu sote, sio swala la serikali kuachia serikali wakafanya. Ni kwamba wote tukishiriki ni wazi tutaweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Kama unavyoona tumeshirikisha pia kada mbalimbali. Tuna wanafunzi hapa kutoka katika vyuo, tuna wanafunzi kutoka katika sekondari, tuna kada mbalimbali. Kwa hiyo kwa nini tumewaleta hawa wanafunzi wa sekondari? Kwa sababu sisi tunaamini elimu ikianzia katika watu wadogo ndio inakuwa vizuri. Sasa leo hii hapa hao wanafunzi watakapoenda nyumbani na kupeleka ujumbe kwa wazazi, kwa watu wengine, kwa sababu tunasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa akishakauka kama sisi tukishakuwa wakubwa namna hii kubadili tabia ni ngumu. Lakini tukavyoanza kuwafundisha watoto wetu kama hivi katika mashule, katika hii jamii, ni wazi kwamba watakapokuwa wao watakuwa ni walimu wazuri sana. Tutatengeneza kizazi ambacho kipya ambacho chenye kujua mazingira ni nini na chenye ustaarabu.
Na wanatoa wito gani sasa kwa jamii, kwa sababu nyinyi ndio mnajishughulisha na kufanya usafi kwenye jiji la Dodoma?
Sisi tunatoa wito katika jamii kama hivi mfano wanavyotuona tumekuja hapa kuwasafisha takataka zao walizotupa wao wenyewe. Kwa hiyo sisi sote tushiriki katika kupiga vita uchafuzi huu wa mazingira, tuhifadhi takataka zetu vizuri, tutii sheria ambazo ziko katika mamlaka ambazo zimewekwa. Kama hapa jiji kuna sheria za utunzaji wa mazingira, tuzitii, lakini tuelewe pia katika jamii kwamba tunapochafua mazingira haya ni kwamba tunajisababishia sisi mwenyewe maradhi, kwa sababu hapa unapochafua katika huyu chanzo cha mto, nzi au wadudu wengine wote wanaweza kuchukua wakakurudisha katika nyumbani, kipindupindu kinalipuka. Kwa hiyo wajue kwamba unapotupa haiishii pale pale, ni kwamba itakurudia tu siku moja. Ni swala la muda tu kwamba lini itakurudia, lakini itakurudia. Kwa hiyo tuepuke uchafuzi wa mazingira, tutunze mazingira, tuhifadhi takataka zetu vizuri, tulipie hiyo huduma ya usafi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wanaetupa wengi ni ambao wanayekwepa kulipia hii huduma. Kwa hiyo anatupa ili asiweze kulipia, lakini tukilipia hiyo mchango kidogo kidogo, takataka zetu zitapelekwa katika chanzo kilichopangwa na jiji, mfano kwenye dampo la Chidaya kwa hapa Dodoma.
Kwa majina naitwa Dickson Kimaro, ni mkuu wa idara ya mazingira na udhibiti wa taka ngumu katika jiji la Dodoma. Ndugu zangu, kama mlivyoona leo ni siku ya usafi duniani, na katika jiji la Dodoma sisi tumeadhimisha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini wakiwemo wenzetu wa Green Waste Pro ambao ni kampuni inayofanya usafi katikati ya jiji la Dodoma, lakini tumeshirikiana na taasisi mbalimbali za elimu. Umeona tuna wanafunzi, lakini tuna wananchi na wadau mbalimbali ambao wameshiriki pamoja na sisi kufanya usafi katika siku ya leo. Kimsingi siku hii imewekwa duniani kwa ajili ya Ya usafi, kufanya usafi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaelimisha wananchi kuwa na tabia ya kutunza mazingira, kwa sababu ni haki ya kila mwanadamu, ni haki ya kila mtu kuishi katika mazingira yaliyo safi na salama. Na kwa maana hiyo basi lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira yao na wanafanya usafi, kwa maana ya kwamba kujenga ile tabia. Na kwa kweli nishukuru sana hata kwa wanafunzi walioshiriki, kwa sababu inawajengea wanafunzi ile tabia ya kutunza na kuhifadhi mazingira yao. Katika jiji la Dodoma tumeona tumefanya usafi katika eneo hili la Mto Pombe, na ninyi mmeshuhudia kwamba kwa kweli kuna wananchi ambao bado katika jiji la Dodoma wana tabia mbaya ya kutunza ya kutupa takataka ovyo. Na sisi kama jiji la Dodoma na wadau mbalimbali hatutaendelea kuvumilia tabia hizo mbaya za wananchi kutupa takataka ovyo, kwa sababu tunavyo vyombo maalum vya kutunzia takataka katika maeneo mbalimbali ya jiji letu la Dodoma. Mimi nitoe wito tu, leo tumeanza, tumefanya usafi mmeona, lakini tunahitaji kwa sababu Dodoma tumekuwa na tabia ya kufanya usafi kila Jumamosi na tutaendelea kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini nitoe wito tu kwa wananchi wote wa Dodoma na wakazi wote wa Dodoma, lakini si wakazi tu, na wale wanaopita katikati ya jiji la Dodoma, kujiepusha na tabia ya kutupa takataka ovyo katika maeneo mbalimbali. Kuna ambao wana tabia ya kutupa takataka wanapokuwepo kwenye vyombo vya usafiri, kwa mfano ice, mabasi na hata wenzetu wa bodaboda. Lakini kuna wengine katika maeneo ya wazi, mtu tu anatembea njiani basi anatupa takataka ovyo. Mimi nitoe wito tu kujiepusha na tabia hiyo, kwa sababu jiji la Dodoma kwa kweli tunafanya doria sasa hivi, na iwapo tutakukamata kwa mujibu wa sheria yetu ya ndogo ya jiji la Dodoma, basi tutakupiga faini ya kuanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000. Na Dodoma, jiji la Dodoma, tuna kauli yetu mbiu inayosema mita 5 usafi wangu, kwamba kila mwananchi ahakikishe kwamba katika eneo lake la makazi, katika eneo lake la biashara yoyote ile anayoifanya, basi ahakikishe kwamba anafanya usafi mita 5 kuzunguka katika hayo maeneo. Na nitoe wito kwa kila mwananchi wa Dodoma awe na chombo cha kutunzia takataka na kuhifadhi takataka. Wanapohifadhi takataka, basi tuna wenzetu magari haya wenzetu ya Green Waste Pro, lakini tuna magari ya jiji ambao kimsingi yatapita na kuondosha hizo takataka na kuzipeleka katika dampo la Chidaya.
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi, ni mwanachama wa Roots and Shoots na ni mwenyekiti Viwandani Secondary School. Sisi kama wanafunzi tumejitolea siku ya leo kuja kufanya usafi hapa pamoja na mashirika mengine kama Green Waste ili kudumisha usafi wa mazingira duniani na kuadhimisha siku ya leo. Nadhani tumetokea majengo kule tukifanya usafi katika mtaro huu mkubwa unaopitisha maji taka pamoja na takataka ambazo zinatupwa na wanajamii wanaozunguka eneo hili. Nadhani wito wangu mimi kama mimi kwa wanafunzi wengine ni kuendeleza usafi kwa ajili ya kuepukana na magonjwa mbalimbali. Nadhani kipindupindu kwa hali hii kinaweza kikaathiri jamii kubwa sana, kwa sababu kipindupindu tunaelewa ugonjwa wake ni hatari sana. Pia vile vile maji haya yanasababisha mbu ambao wanaweza kaleta malaria kwetu aina ya Anopheles, mbu jike. Ndio nadhani tumejifunza katika masomo yetu. Pia vile vile sisi kama wanafunzi ni kioo cha jamii. Ni kioo cha jamii. Tunaonekana kwamba kabisa sisi tumeamua kujitolea, tumeacha masomo yetu, na pia wale watu ambao wanazunguka eneo hili watavuta hisia kwamba wale ni wanafunzi wameacha masomo yao. Je, sisi ambao tunazunguka eneo hili tunapata athari gani? Kwa nini wenyewe wameamua kujali afya zetu kwanza?
Kwa jina naitwa Witness Peter, natoka shule ya sekondari Viwandani. Tumekuja hapa kufanya usafi wa mazingira kwa sababu mazingira mengi huwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi na wanachama wa Roots and Shoots tumeamua kujitolea kuja kufanya usafi siku ya leo Jumamosi, na tumeacha kusoma kwa ajili ya kuja kufanya usafi ili tuelimishe na watu wengine waweze kufanya usafi. Nimejifunza kuweka mazingira safi na kuwaelimisha watu wengine. Kama wenyewe wametuona sisi wanafunzi tumejitolea kuja kufanya usafi hapa, na wenyewe watapata hamasa kama ni watu wazima au jamii tofauti, na wenyewe watapata hamasa kwa sababu wanafunzi wameacha masomo yao wamekuja kufanya usafi, na wenyewe watakuja kufanya usafi. Kwanza tunapata magonjwa, asali mbalimbali, hewa chafu.
Kwa jina naitwa Maliki Masudi, ni mkazi wa maeneo ya Bay Road hapa. Leo nimejumuika na wenzangu kuweza kufanya usafi katika maeneo haya. Kama ambavyo tunajua usafi ni muhimu kwetu, lakini pia kuadhimisha ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kufanya usafi kila Jumamosi. Kama mkazi nimewiwa kuja kushiriki kwa sababu naona haitokuwa busara wageni kutoka sehemu mbalimbali, wanafunzi, Green Waste, Fagio na watu mbalimbali, ikiwemo pia waandishi wa habari kujumuika kuja kwenye maeneo yetu kufanya usafi. Kwanza sisi kwetu ni upendo.
Sisi wana Bairodi na Majengo kwa ujumla kwetu sisi tunaona ni faraja na tunaona ni heshima. Kwa hiyo na sisi tukaona sasa sisi ni lazima tujitoe kuwapa ushirikiano ili kuendelea kutoa hamasa. Kwetu sisi imekuwa ni deni kubwa kwamba baada ya leo tutaendelea kuendelea na zoezi hili la kufanya usafi mara kwa mara, lakini pia tutajitahidi kushirikiana na wenzetu ambao wanafanya biashara katika maeneo haya kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kutunza mazingira katika maeneo yetu yanayotuzunguka, hasa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanatuzunguka, kwa sababu tunafahamu watu wengi wanakuja katika maeneo yao. Sasa kama wasipoweka mazingira safi, manake kuna hatari kubwa ya wale wananchi na wao wenyewe wafanyabiashara kwa ujumla, na hata sisi pia wakazi wa hapa Majengo na Bairodi kupata madhara hayo. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya usafi na pia kutoa elimu zaidi. Hii ni kwa upande wa Dodoma nzima na Tanzania kwa ujumla kwamba usafi ni muhimu kwetu sisi. Kama wenzetu Dodoma walivyosema kwamba mita 50 mazingira yangu au mita 50 usafi wangu. Kwa hiyo na sisi tutatumia hii kauli mbiu, tutatembea nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa salama, na kama tunavyofahamu Dodoma ni jiji sasa. Kwa hiyo Dodoma itakuwa salama na itakuwa safi. Tunahakikishia kuanzia sasa hivi tutakuja na kasi mpya ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya Dodoma yanakuwa masafi.
Jamani, habarini za asubuhi. Poleni na hongereni.